Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imetaja tarehe ya kutoa hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambapo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2022 ndiyo hukumu hiyo itakapotolewa. Akitaja tarehe ya hukumu hiyo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dk. Patricia Kisinda alisema tarehe 31 Mei mwaka 2022 ndiyo siku ya kutoa hukumu hiyo, lakini pia tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2022 kesi itatajwa kwa kuwa kila baada ya siku 14 mahabusu wanatakiwa kufikishwa mahakamani. Katika kesi hiyo washtakiwa wengine ni Enock Mnkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya, ambapo mshtakiwa watatu ambaye alimaliza kutoa ushahidi wake kwa kuomba kupewa ulinzi akiwa mahabusu hajafika mahakamani hapo. Mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo, afisa magereza Inspekta Ramadhani Misanga alisema mshtakiwa huyo ambaye ni Watson Mwahomange wanazo taarifa zake kuwa anaumwa na wamemwacha gerezani, na majira ya asubuhi yeye inspekta aliitwa na mganga mkuu wa magereza ambaye alimpa taarifa zake na anazo hapo mahakamani, hivyo maneno anayotoa yana uthibitisho wa daktari huyo. Lakini pia afisa magereza huyo alidai kuwa ana submission za Watson ambazo bado hazijasainiwa na yeye mwenyewe, hivyo wanaiomba mahakama iwape muda ili wapeleke akasaini na warudishe tena mahakamani hapo, ambapo hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dk. Patricia Kisinda alisema kwa kuwa mshtakiwa watatu hajasaini anampa siku moja na mpaka kesho awe ameshasaini. Mshtakiwa huyo anashtakiwa katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana.